Waliopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z Juni 25 mwaka jana bado hazijapokea fidia yoyote. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema hali hiyo ni dhihirisho la jinsi changamoto za kiuchumi na mzigo wa ushuru zimeendelea kuwaumiza wananchi. Kalonzo alionya kuwa taifa linaelekea kuadhimisha mwaka mmoja tangu maadhimisho ama maandamano hayo, kusisitiza kuwa Juni 25 itabaki kuwa kumbukumbu ya wale waliopoteza maisha wakipinga ongezeko la ushuru na gharama ya juu ya maisha. Aidha, hasira za wananchi dhidi ya mzigo wa ushuru zilichangia maandamano hayo na kwamba changamoto za kiuchumi bado zinaendelea kuwaathiri Wakenya wengi.
So we here to encourage you, Wakenya wenzangu. Sasa inakaribia the third anniversary of the Gen Z revolution. And we want to say we will never forget those children. We will never forget those children. Because kwanza waanzilishi wa taifa hili walimwaga damu. Of course, as a believer, I believe that hakuna haja kumwaga damu tena. Ile damu Bwana Yesu alimwaga because of you and me inatosha. We don't want to be a bleeding nation. Haiwezekani kila mahali watu wa Kenya wanauawa kiholela na bunduki ambazo wao wenyewe wanazinunua kupita ushuru wao, kupitia ushuru.
Mtazamaji, tuangazie masuala.